Na mtazamaji, kwa takriban dakika 30 karibu ni kufahamishe wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba mbunge wa Naivasha Jayne Kihara amejipata kwenye njia panda hii leo baada ya madalali kufika nyumbani kwake na kuondoka na gari lake na kondoo 127 mapema leo. Hayo yote yakijiri, mbunge huyo akiwa kwenye makazi yake jijini Nairobi. Kuna madai kuwa kutwaliwa kwa mali yake ni kutokana na kesi kati yake na mbunge wa zamani John Mututho. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Ni picha za simu tulizoweza kupata zilizonakili hali halisi ya matukio mapema leo nyumbani kwa mbunge Jayne Kihara eneo la Maraigushu, Naivasha. Kondoo 127 wakitawaliwa kutoka nyumbani kwa mbunge huyo kama dhamana dhidi ya kesi ya kisiasa.
Sasa mbuzi umechukua ya mtoto, gari ni hiyo. Will that pay 7.5 million ile unanidai? You should be ashamed of yourself. I still trust that I'll get my date in court and get justice.
Kwa hivyo sisi tunakuambia fanya haraka urudishe nini? Mbuzi wa wenyewe. Na mimi nimekuambia kama mzee, rudisha mbuzi wa wenyewe.
Mbunge Kihara akidai kesi hiyo ingali mahakamani na hatua ya mbunge wa zamani John Mututho ya kudai fidia gharama ya kesi kati yao ya mwaka wa 2027 haikustahili.
He was claiming 10 million. Ile aliclaim hiyo tunabishana naye because there was nothing that I owed him. Mututho hakuna kitu yake nilichukua.
Why come in a hurry and execute what the auctioneer had been told to do? Yet the case is still active within the courts. We find this unjust.
Wabunge hao wamekuwa na kesi kotini kwa miaka 18 kwa tuhuma za ulaghai wa ushindi wake Mututho, mahakama ikiamua Kihara gharamie kesi kwa shilingi milioni 7, mbunge Jane akikata rufaa.
Kaenda kotini for petition. Hiyo petition, he has his way of maneuvering, na alafu akaniwekea kesi ya hasara.
Mgaragazano kwa mahasidi hao wa jadi sasa ukiingia kwenye ulingo mpya, mbunge Kihara akisema atamshtaki kwa wizi wa kondoo wa mwanawe na gari lake.
No, amechukua hiyo gari, although proclamation alikuwa ameandika kuna house good goods watachukua, kuna tractor watachukua, lakini leo kwa sababu anafikiria ni kuniaibisha, amekuja akaiba mbuzi. Hiyo ni wizi. Alafu gari ndio yangu tu.
Willy Dennis Njiru, TV47.